Ehe, mambo vipi? Unapomwona huyo bwana aliyeshika bunduki hapo juu, basi utakuwa unajua nipo sehemu gani. Labda uwe ni mgeni ndani ya jiji hili, lakini wenyeji wote wanajua hapa ni sehemu gani. Huyo bwana hapo juu, bwana aliyeshika bunduki hajawahi kuonekana Lindi huko, hajawahi kuonekana Kigoma, huwezi kumkuta Bukoba, huwezi kumkuta si Vikindu, si wapi. Huyu anapatikana jijini Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Naizungumzia Posta, ndio unakutana na huyo bwana. Sasa tupo Posta, safari yetu inaanzia hapa kuelekea Feli, au sio bwana? Tunaenda kupiga story kama tukibahatika kupiga story na wachuuzi wa samaki, wavuvi, yoyote tutakutana naye pale, tutapiga naye story kuweza kujua mambo mengi yanayohusiana na uvuvi na uuzaji wa samaki. Mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Karibu sana Metro Media TZ, kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe channel yako pendwa ya Metro Media TZ, au sio bwana? Nenda pale YouTube utakutana nayo na utakuwa mwanafamilia rasmi. Safari inaanzia hapa kutokea kwa huyu bwana hapa juu, au sio bwana? Paka Feli, twenzetu na mimi.
Aitwa Chewa. Sisi watu wa Unguja twajua huyu aitwa Chewa huyu. Huyu samaki wampata katikati pale Nungwi. Pale lipa wajua vizuri wahe Chewa huyu hapa. Hao wote Chewa. Huyu atoka Mwanza kwa Sukuma. Sangala huyu hapatikani maji chumvi, huyu hapatikana maji baridi. Ziwa Victoria huyu. Huyu aitwa Red Sniper. Sio yule sniper mtunguaji, hapana, huyu aitwa Red Sniper. Wabali. Oya, tuenzetu wana.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.